Yohana 14:15 anasema mkinipenda mtazishika. Neno kuzishika lililotumika ni mtazitii amri zangu. Kanuni ya kumpenda Yesu, upendo wa kweli ni matokeo ya nini? Ya utii. Watu wanadhani wakija kanisani ndio wamemaliza utii. Hatumpendi Mungu kwa sababu tumekuja kanisani. Tunampenda Mungu kwa sababu tumetii maagizo yake. Utii ni ishara ya upendo kwa unayemfuata, anayekuongoza. Utii. Wangapi wanampenda Mungu? Mnatii maagizo yake. Usiniambie nakupenda. Nakupenda mimi, yani nakupenda. Unatii maagizo. Unatii maelekezo. Kwa sababu ili uwe na upendo ni lazima uanzishe nini? Utii. Kwa utii ni ishara ya nini? Upendo. Zawadi pekee hazielezei upendo. Ukiniletea mimi shati peke yake halielezei nini? Obedience. Utii ndio utaeleza kwamba unanipenda kiasi gani. Sijui kama mtu ananielewa. Sema amina kama unanielewa. Utii ni kifungo cha upendo. Kama shati ndo hili, utii ni button, ni kifungo kinachoshikiza upendo. Manake upendo usio na utii, huo sio upendo. Na ndio maana nijaposema kwa lugha za wanadamu na malaika, kama sina upendo ni kazi. Nikatoa mali zangu sijui ziungue moto, na mimi mwenyewe nikaamua kujilipua tu, kama sina upendo. But how can you be there? Unawezaje kuwa na upendo wa namna hiyo? Kifungo ni utii. Wangapi wanaelewa tunda la Roho katika Wagalatia 5:22? Tunda la Roho ni upendo. Tunda ni matokeo, si ni sawa? Lakini ili matokeo yawepo, yanasukumwa na kitu kinachoitwa nini? Utii. Na upendo uko kwa unayemtii tu. Nani unampenda? Nani unampenda? Wanandoa wanapendana. Amen. Unampenda mke wako? Unampenda mume wako? What is the indicator? Utii. Upendo uko kwa yule unayemtii, sio kwa yule unayempelekea zawadi. Tarehe 14 wanasemaga ndio Valentine, eh? Ati hapo ndio watu wananunuliana zawadi. Zawadi sio upendo. Sijui kama mtu ananielewa hapa. Utashangaa na walokole kabisa wako bize na nini. Zawadi sio upendo. Utii ndio upendo. Kwa sababu hata mwanamke akaambiwa, enyi wake watiini, alafu waume wapende. Umeona eh? Kuna mmoja anafunga shati mwenzake. Kifungo bila shati, tumbo liko nje, si ni sawa? Jamani, mnanielewa ninachokisema? Kwa vifungo hivi vinavyostiri. Na ndio maana Biblia inasema upendo ustiri wingi wa nini? Unastiri vipi? Tunapotii tunafunga. Panapokuwa na utii, kifungo, upendo unakuja, una shut, unafunga. You cover the inside. Na ndio maana hatutegemei wewe mama ukaanza kueleza mambo ya mume wako hadharani. Utii ni tendo la ibada. Ibada ina matendo ndani yake. Tendo kubwa ni utii. Warumi 12:1 anasema, basi ndugu zangu na wasihi kwa huruma za Mungu, itoeni miili yenu iwe nini? Dhabihu iliyo hai takatifu ya kumpendeza Mungu, ndio ibada yenu yenye maana. Ibada halisi inaongozwa na utii kuliko nyimbo na music. Msikia nyinyi? Utii kwanza kuliko music. Music should be the result. Mziki na nyimbo ni matokeo ya nini? Ya utii. Utii kwa Mungu, utii kwa kanisa. Naongea na watu wanaonielewa. Kugusa moyo wa Mungu kunahitaji utii na sio machozi na kelele pekee.
Tuna aina ya kanisa ambalo limejaa maigizo. Mungu anashuka upande ule, alafu anasema leo tumeugusa moyo wa Bwana. Moyo wa Bwana hauguswi kwa machozi. Biblia inasema huyu ndio mtu nitakayemtazama, mwenye moyo uliopondeka, anayetetemeka anaposikia neno langu. Kutetemeka sio kuogopa, yuko tayari kulitii neno la Mungu. Huyu ndiye anayeupendeza moyo wa Bwana. Kanisa linalojua kuimba sana, kupiga kelele sana bila utii, wanaitwa machizi. Halo. Leo kuna ibada za machizi wengi sana zinafanyika siku ya Jumapili leo, kwa sababu watu wanadhani wakija wakaimba sana wamebamba moyo wa Mungu, au wanadhani wakapiga kelele, piga kelele, yakitoka hapa Jumapili hayafanyi yale ambayo Kristo amesema. Hawa ni machizi, wanapiga kelele, haziendi popote. Kelele zenye matokeo zimeambatana na utii ndani yake. Ibada yenye matokeo imeambatana na utii ndani yake. Unatii vipi sauti ya Mungu? Unasikilizaje sauti ya Mungu? Unawekaje kwenye matendo? Jamani, hii ni tabia ya mtumishi wa Mungu. Haleluya. Nasema haleluya. Tena usikubaliane na mtu anayekupamba kwa maneno. Kuna watu wanajua kupamba. Kaja, mchungaji, kwa kweli yani sijui nianzie kushoto au ngoja tu nianzie hapa. Yani mtumishi wa Mungu. Rika, rika, rika. Si useme kilichokukuta. Kakitoka hapa kaliko kana majungu, kambea haka, kanafiki haka, kazushi haka, lakini kalikuwa kana vibrate. Hayuko tayari kutembea na neno la Mungu. Ukikosa utii, umekosa ibada. So ibada is more than attending. Ibada is manifestation. Ni udhihirisho. Unadhihirisha nini? Obedience. Utii unatofautisha ibada yenye Mungu na ile isiyo na Mungu. Jamani, mnataka muone matendo makuu ya Mungu? Hamujajibu. Mnataka muone matendo makuu ya Mungu mwaka huu? Utii. I tell you, utii. Usiache hata neno moja lidondoke mwaka huu. Tutakuja Disemba hapa, mtaniambia kile ambacho Mungu anaenda kukifanya. Take the word. What I'm speaking is not my word. Ninachosema sio neno langu nimejiandalia. Ni neno la nani? Take it. Lichukue. Mwambie Mungu nisaidie niliweke katika utendaji. Sababu nataka mwaka huu nizalishe ibada ndani. Kwa sababu saa imefika. Waabuduo halisi hawatamwabudu Baba kwenye mlima ule. Sio lazima uende Israeli ukamtolee Mungu sadaka. Saa imefika, wanaomwabudu Mungu wanamwabudu katika roho na katika kweli. Kifungo cha hivi vyote ni utii. Kwa sababu haijawa kweli kama hujaanza kuifanya. Sijui kama mmenielewa eh? Haijawa kweli kama hujaanza kufanya nini? Kuifanya. Inaitwa kweli kwa sababu unaanza kuifanya. Ishara na miujiza zisizo na utii ndani yake ni mazingaombwe. Ishara na miujiza ambazo hazina utii ndani yake zinaitwaje? Mazingara. Hata kama mguu umenyooka mpaka kule, ulete ulete ulete, lakini kama ndani yake hakuna obedience. Na shetani katika kizazi hiki cha mwisho, wakati huu wa mwisho, anachofanya anaondoa neno utii miongoni mwa Wakristo.
Alafu anawapa ishara feki. Kwa watu wanaacha kumfuata Kristo, wanafuata ishara. Sasa kama unatoka nyumbani kwako una akili timamu kabisa, unapanda gari, unapanda ndege, unaenda kufuata muujiza, ishara, hiyo akili yako ina matatizo. Muujiza wa kweli ni ule unaotokana na obedience, kutii maagizo ya Mungu. Sijui kama kuna mtu ananielewa. Sasa tumesema ibada yako iko kwa yule unayemtii. Nani unayemtii? Nataka kuanzia sasa ukitoka hapa jifanyie tu tathmini. Ni nani exactly wewe unayemtii? Kuna watu wanatii watumishi wa Mungu kuliko wanavyomtii Mungu, sio? Eh? Mambo yataenda. Lakini sio eti ukatoe hela ya watoto wote eti unampelekea Pastor Rich. Vitoto vinalala na njaa. Una dhambi wewe, muuaji. Biblia inasema asiyewajali wa nyumbani kwake ni mbaya kuliko asiyeamini. Yaani bora asiyeamini ana nafasi, lakini wewe umezidisha ubaya wako kwa sababu hujui kubalance mambo. Ibada yako iko kwa yule unayemtii. Imani ni matokeo ya utii na sio matokeo ya matamshi, declaration. Napokea, napokea nyumba, nyumba, napokea, napokea gari, gari, napokea. Mwaka huu ni mwaka wa kicheko. Ho, ho, ho. Cheka, cheka, cheka katika roho, cheka katika roho, cheka katika roho. No, kama wewe sio mtii hutapata hata kama unacheka katika roho. Utii unakusaidia wewe kufika kwenye viwango vya juu. Ni bora kuliko sadaka iwayo yoyote unaweza kuitoa.